Mimi ilikuwa mnamo wa saa 3:20 nimefika pale kwenye matuta yale ya nyuma nyuma kama mita 200 hivi umbali kutoka hapa nilipokuwa nimefika. Nilipofika pale nikaona gari imepiga pale, imekatisha kwa kasi, imepiga pale kama tunavyoona pale alama ile imekwaruza ikaruka hewani kama saraka, yani kama mtu anapiga sarakasi vile. Nikaiona tu imedumbukia majini, ndio nikafika, nilikuwa wa kwanza kufika kupuliza kipenga, watu tukasukuta kusanyika hapa, watu wengi, tukaanza kuitoa ile gari, kutoa maiti, wakaenda na polisi. Ni hivyo tu.
Nimeenda kutokoa faili langu la masuala ya ujenzi. Wakati narudi nikamkuta huyu jamaa hapa, akaniambia kuna gari limeingia hapo sasa hivi. Kwa kweli nikamwambia mimi kuogelea naweza, lakini niko peke yangu kwenye maji na mimi huwezi kuingia peke yako, lazima uwe na msaada mwingine anaweza kuogelea. Nani hapa anaweza kuogelea ili tuingie wote? Akasema hapa hamna anayejua kuogelea, hakuna. Basi mimi pale haraka haraka nikachukua simu ya mtu. Bahati nzuri bao mbaya simu zangu nilikuwa nimezisahau huko Bubiki. Nikachukua simu ya mtu napiga 113, namba iko busy. Mzee mmoja akasema mimi na mkwe wangu ni polisi yuko Maganzo. Hii hapa namba chukua. Nikachukua simu yake akanipigia, ikampigia yule polisi wa Maganzo. Akapokea. Nikamwelekeza tukio lilivyotokea, kuna gari imeingia kwenye maji na iko katikati. Akasema basi tunashukuru kwa taarifa. Bahati nzuri yule mzee akatoka mtu mwingine tena akapiga simu. Akasema mimi nipiga simu makao makuu ya polisi Shinyanga. Shinyanga wametuambia hiyo sio eneo letu, eneo hilo la Kishapu, lakini tutawataarifu Kishapu watakuja. Kweli mimi bahati nzuri tena tukachukua simu nyingine, hatukuishia hapo, tukampigia mtendaji wa kwenye eneo hili wa Bubiki, Agnes anaitwa. Tulivyompigia yule Agnes akasema ngoja mimi naweka vocha sasa hivi nianze kuwataarifu mapolisi. Basi tunakaa tu, yale maji mapovu yanatoka tu kule. Kwa kweli kwa watu wanasikitika, watu wote, lakini wanaoja kuogelea hamna, niko peke yangu. Na mimi kwa kweli nikashindwa kwa kuingia peke yangu kwenye tope. Basi baada ya hapo Agnes akaja na Jisandu huyu hapa. Alipokuja na Jisandu, Jisandu akasema mimi najua kuogelea, anambia tumekuwa wawili, tuingie. Ndio tukaingia. Sasa baada ya hapo tulikuwa tunapungia magari yasimame. Hayasimami. Gari la kwanza tunalipungia mkono halisimami, ili wakatoa taarifa kwa mbele wanakwenda. Likielekea huko nani Mwanza halikusimama. Gari la pili linakuja linaelekea Shinyanga halikusimama. Wananchi, inueni mawe wepesi, wekeni barabarani. Mimi nikawaamuru wale watu wainue mawe. Wakaweka barabarani pale. Ndio magari yakaanza kusimama sasa. Nini naambia kuna mtu hapo kaingia huko ndani na gari lake. Ah, sawa, sasa mimi ngoja nikatoe taarifa huku Shinyanga. Huyo tukamruhusu mawe akapita. Ikaja ingine inatokea tena huku huku Mwanza. Ikasimama. Jamani, hamna anajua kuogelea? Naambia niko peke yangu. Wewe kwani unajua? Ah, mimi sijui. Naambia basi kama hujui ndio maana sisi tumekaa peke yetu, huwezi kuingia hapo. Ikabidi sasa yule mzee akatoa kamba. Sasa mimi na kamba hii hapa. Wakati sasa ndio akaja mtendaji amekuja na Jisandu, ndio tukaingia tukafunga. Wananchi njoni, vuteni kamba. Unavuta kamba, gari inakuja. Kwa sababu sisi tumefika gari, sisi tumekaa juu ya lile gari tumesimama ya juu. Yale maji yanatukuta kwenye kiuno, tuko juu ya matairi. Basi tukafunga kamba kwenye matairi na mwenzangu Jisandu, wananchi wanavuta, ndio ikasogea mpaka hapo pembeni. Ikaja costa nyingine inataka kuisaidia kuivuta kama lifuso. Inavuta kamba zile zinakatika. Basi hata tukashindwa, ndio polisi wa Maganzo nao wakawa wamefika. Kwa kweli wamekuta ile maiti nne tumezishatoa hapa nje na mabegi yao na simu zao zilikuwa, mwingine amekuta na simu. Basi ndio tukawacha hapo.
Tarehe 4 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 3:30 katika kijiji cha Bubiki, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, gari lenye namba za usajili T 785 DBM Toyota IST iliacha njia na kudumbukia kwenye dimbwi ambalo liko kando kando ya barabara na kusababisha vifo vya watu wanne. Wananchi wa eneo hilo walifika katika eneo la tukio kwa kusaidiana na askari polisi wa wilaya ya Kishapu, waliweza kulisogeza gari kando ya dimbwi na kuopoa miili ya watu wanne. Na miili hiyo baada ya kufanyia upekuzi tulipata vitambulisho. Tulipata kitambulisho kimoja cha NIDA chenye jina la Singu Isaac Lazaro, na mwingine alikutwa na kitambulisho cha mpiga kura chenye jina la Crispin Ikate. Lakini gari baada ya kutolewa nje ya dimbwi lifanyiwa upekuzi na tumekuta leseni ya udereva yenye jina la Grashan Mlokozi Mfunya, na marehemu mwingine hakuwa na kitambulisho chochote. Miili ya marehemu yote imepelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kwa hifadhi, na Nitoe wito kwa madereva waendelee kutii sheria za usalama barabarani, waache kuendesha mwendo kasi, kwa sababu chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi. Ukiangalia sehemu ambayo umbali kutoka gari lilivyoacha njia na kupinduka ni umbali mrefu, na ni obvious kabisa kwamba walikuwa mwendo kasi.